Taarifa kuhusu hatua ya serikali kulifungia kanisa la Glory of Christ, kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Gwajima. Hatua hii ya kulifungia kanisa lote nchi nzima ni batili, maana inawakosesha fursa waumini wa kanisa hilo kuabudu Mungu wao. Alichokisema Askofu Gwajima na kupelekea serikali kuchukua hatua za kulifungia kanisa ni ukweli mtupu kuwa swala la utekaji na uwepo wa magenge ya uhalifu ndani ya mfumo wa vyombo vya ulinzi na usalama linahatarisha amani ya taifa letu na lazima likomeshwe. Serikali na vyombo vya dola lazima viwajibike na sio kuzima kelele na vilio vya Watanzania ambao ndugu na rafiki zao wamepotezwa na kuuawa. Hivyo tunaiambia serikali ilifungulie kanisa la Glory of Christ hala ili kuwapa fursa waumini wa kanisa hili kufanya ibada kwa uhuru. Tunawasihi pia viongozi wote wa dini watoke hadharani kukemea vitendo hivi vya utekaji, kwa sababu wanaotekwa ni waumini wa dini mbalimbali. Mwisho, ninawasihi kabla ya mwisho, hii ni nchi pekee duniani ambayo mtu anatoka kukemea uovu anaadhibiwa. This is high level ya impunity. Hii serikali inaipeleka nchi hii, apelekwe polisi, apelekwe mahakamani, ndio wanachosema utawala wa sheria. Kuua watu kihuni, kidhalimu, kuchukua judgment ya kuua watu ni jambo la kimungu. Watu wanajipa majukumu ya kuua watu. Tunazungumza kuhusu Beni Sanane, ni zaidi ya miaka 4 5. Tunazungumza kuhusu Azory Gwanda, mwandishi wa habari mwenzenu. Tunazungumza kuhusu wakina Mrai, wakina Deusdedith Soka, kijana wa miaka 25 ambaye mbele yake kulikuwa na dreams kubwa. Tunazungumza kuhusu Kaswahili, tunazungumza kuhusu Mdude Nyagali, tunazungumza kuhusu Shadrack Chaura, tunazungumza kuhusu hata mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Bwana Daniel Chonchorio amechukuliwa, watu wanatekwa. Leo askofu anatoka anakemea utekaji, anafungiwa kanisa, anaambiwa anafanya siasa. Utekaji sio siasa, utekaji ni uhalifu, ni dhambi. Na viongozi wote wa dini, wale wanaosoma Biblia waelewe, watumishi wa Mungu wakina Abed, Meshach na kina Abednego, wakina Meshach na Abednego walikuwa wanapinga tawala za kidhalimu kama hizi. Ni tawala kabisa zilikuwa za kiserikali. Mitume wengi tu wa Mungu wamesulubiwa kwa kupinga tawala dhalimu, na ndio kazi ya hasa ya dini. Alichokifanya Askofu Gwajima ndio kazi hasa ya kujenga waumini kwenda mbinguni kwa kuwafundisha kutenda haki na kutenda wema, kutokuteka watu, kutokuua watu, kutokudhulumu uhai wa watu. Na sisi tunaunga mkono alichokifanya Askofu Gwajima, na tunawasihi viongozi wengine wote wa dini watoke wakemee mambo haya ambayo sio mambo ya mazuri katika nchi yetu.